Hujambo popote pale ulipo, natumai umzima. Bwana amekuwa mwema katika hali zote na twamshukuru. Karibu mara tena kwenye himizo letu la leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwa leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia hapo jana, na tukawa naongea jana kwa kirefu tu kuhusiana na evil patterns. Evil patterns in our lives. At times there are things we discover. Unaangalia unaona hivi vitu si vya kawaida. Unapata vinafanyika tu kwa mtindo fulani. Unapogundua vitu vya aina hiyo, ni vema tuweze kukemea. Na tuliomba kwa pamoja, na naamini kuna watu Bwana amewatendea. Kama kuna kitu Bwana amekutendea, una ushuhuda kile ambacho Bwana amekutendea. Unajua mimi husema hivi kwamba utapata muujiza ni wako, ushuhuda ni wetu sote, na utukufu ni wake Mungu. Kwa hivyo kama umetendewa ni vizuri basi, maana ushuhuda ni wetu sote, ushiriki pamoja tuweze kufurahia na kurudisha utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unafanya hivyo kupitia kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Tuma tu pale ushuhuda wako, maoni au swali, ama pia kama ungependa kusupport ministry hii, nambari ndio hiyo hiyo tu 0722 24 39 49. Na kama ulimisi ujumbe wetu last time, please ningependa kuomba enda tu kwenye mtandao wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo. Unapopata pale Victor Mandala Himizo, make sure umesubscribe pale, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure, jambo la muhimu tu, subscribe, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo una search vipi kwenye YouTube? Una search tu Victor Mandala Himizo, au pia unaweza search Himizo na Victor Mandala. Either way utapata ujumbe huo, nitakuwa vema zaidi. Niruhusu tuendeleze pale tuliachia. Nilikuwa nasema kwamba leo tutafika kikomo. Tumekuwa katika kitabu hiki kwa muda mrefu, na niruhusu tunasoma kifungu hicho hicho tu, alafu tupate kujifunza jambo lingine tofauti asubuhi ya leo. Naam, katika kitabu cha Mwanzo sura 48 mstari wake wa 13 hadi 19. Genesis chapter 48 verse 13 to verse 19. Ruhusu tuweze kusoma pale kwa kifupi tu ama kwa kiasi pale, ili tuweze kujifunza kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya siku ya leo. Maandiko yanasemaje? Mstari 13. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasongeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase alikuwa aliyezaliwa kwanza. Mstari wa 15, akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa, jina langu na litajwe juu yao na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Mstari 17, Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akauinua mkono wa babaye aondoe katika kichwa cha Efraimu ili aweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babake akakataa akasema, najua mwanangu, najua, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Baba Mungu, tunasema asante, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tuomba kwamba Bwana ukapate kunena pamoja nasi, nitumie tu upendavyo kama chombo tu Jehova, ili kuliweka neno hili kwa njia nyepesi itakayoeleweka, ila tu kwa kina na kwa uzito ambao umekusudia, e Bwana. Asante Yesu. Roho Mtakatifu, shika usukani. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen. Naam, napoangalia katika kifungu hiki unapata kutambua kwamba ulifika wakati ambapo unajua huyu ni babake Yusufu, Yakobo, Israeli, ambaye basi miaka imesonga. Na alipofika wakati wake, anaona wakati wangu unaisha, akafika mahala ambapo akatoa uamuzi akasema, nataka niwabariki wajukuu, nataka niwabariki watoto wako Yusufu. Na Yusufu akaleta watoto na akaweka vile ambavyo anajua kwamba mtoto mkubwa anawekwa mkono wa kulia, mdogo aweke mkono wa kushoto. Lakini kilichofanyika ni kwamba baba alipokuja kuwabariki akapinda mikono.
Kwa njia moja au nyingine, Yusufu akafikiria, huyu baba unajua kuna uwezekano kwa sababu miaka imesonga, maybe haoni vizuri, ama you see, anaanza kujazia. So akaona hapana, akaona hii hapana, si vizuri. Kwa hivyo akaamua kwamba amwambie dadi, sio hivyo, haiko vizuri. Yafaa huyu ndio mkubwa, wekelea mkono wake wa kulia pale, na huyu ndio mdogo, weka mkono wa kushoto. Na baba akamwambia Yusufu, najua. Ushaisikia msemo, kuna msemo fulani ambao wengi hupenda kusema sana, wakati mwingine pasipo kuelewa uzito wake, lakini wapenda kusema sana. Kuna msemo sema kwamba pahali mzee anaona kama ameketi chini, hata kijana hata upande juu ya mti hautaona yale huyu mzee anafika. Unajua walikuwa wanasema palipo wazee hapaharibiki jambo, maana wana hekima. Hiyo ni misemo ya wanadamu walisema, si kwamba hayo ni maandiko. Kwa hiyo basi napoangalia wahenga walipokuwa wanatoa hayo, walipokuwa wananena hayo, ni yepi alikuwa ndani mwao? Nikiunganisha na andiko hili ni kwamba Yusufu hapa tu katika of course ni baba ana mke na watoto, kwa hivyo si mtoto mdogo, lakini katika hii context mbele ya babako haikuwa mzee. Kwa hivyo inamaanisha kwamba alikuwa bado ni mtoto mbele ya babake. Kwa hivyo Yusufu amefika mahala ambapo yeye anajua kulingana na mila na desturi zetu, kulingana na vile hali ambavyo yafaa ikuwe, yafaa iwe hivi. Lakini babake ambaye yeye sasa ndio custodian wa hiyo sheria anajua vizuri kabisa, lakini akafanya the opposite, mpaka Yusufu anasema dadi, sio hivyo, anamkataza. Na katika kule kumkataza akamwambia sijali, najua. Alikuwa anajua, na kila ambacho alijua Yusufu hakuwa anakiona. You know, sometimes mpendwa msikilizaji, napoangalia pale, of course alipoelezea pale mbele kidogo ninapata kuelewa, alimwambia najua. Kwa nini? Kwa sababu huyu mdogo atakuwa mkuu kuliko huyu mkubwa. Alielewa na aliona future ya hawa watoto, aliona kule mbele wanakoenda, pahala ambapo Yusufu hangeona. Na nikawa na tafakari hivi, vijana of late tumefika mahala ambapo tunasema, unajua kizazi cha zamani wamechapa, hawana wale, hawajui mambo ya dijitali na kadhalika. Kwa hivyo we are so easy kuwa put off na kuonyesha kwamba nyinyi hamfai chochote pasipo kusikiza. Wakati mwingine nasema itakugharimu nini kwako wewe unaposikia mzee anakuambia mahali fulani usifanye kitu fulani, alafu muulize kwa nini? Kwa nini? Akueleze tu. Sometimes whatever reasons they have are very genuine. Ukisikiza utapata ina make sense. Kuna zile ambazo labda nakataza usioe so and so, usiolewe na so and so kwa sababu ya ukabila tu, anakataza usifanye kazi fulani kwa sababu ana uoga tu na kadhalika. Lakini wakati mwingine kuna kitu fulani, especially for those who are spiritual, wale ambao wameokoka, wale ambao wanamjua Mungu. Nasemi kwamba hao wengine hawajui, lakini pahala ambapo anaona, wakati mwingine unaweza ukakaa hivi huoni, hauelewi. Wakati mwingine sikiza tu anapokupa ushauri wake. Sometimes unaweza ona ni kama it makes sense, lakini msikize tu. You can sometimes get sense out of it na ukafanya ikakusaidia maishani. Kwa hivyo huyu Yusuf anajaribu kupinga babake, babake anamwambia najua. Wacha nikwambie, unaweza ukafikiria kwamba unajua kila kitu hadi utumbukie nyongo. Unaweza ukafikiria kwamba wewe ndio kajua, unaelewa kila kitu hadi ufike mahali kiumane. Mungu akusaidie usifike mahali ambapo kitaumana, bali sikiza ushauri. Unaposikiza ushauri, soma kitabu cha Mithali, utapata mashauri mengi zaidi. Words of wisdom ziko pale kwa kirefu zaidi, ziandikwa na mtu ambaye alikipitia mpaka alikuwa na hekima zaidi. Kwa hivyo kila ambacho nakuombea mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, and especially vijana, of course vijana katika whatever age. Unajua kila mmoja, hata kama uko na miaka 50 na bado una mzazi, mbele ya mzazi wako wewe bado ni kijana. Kwa hivyo kwake haoni wewe kama mzee. Kwa hivyo kila ambacho napenda kushauri ni hivi: unapofika mahali unapata wosia, awe ni kwa mzazi wako wa kiasili aliyekuzaa, ama wakati mwingine unapata labda ni kwa mchungaji wako, ni pasta ambaye amekaa naye amekulea. Wakati mwingine anapokupa ushauri usipuuze tu. Unaweza ukapuuza ukajipata umetumbukia nyongo, unaweza ukapuuza ukajipata kimekuumania, na huenda usiwe na msaada, huenda usiwe na reverse gear. Mungu akusaidie kwamba unapopewa ushauri, omba Mungu akupe hekima upate kuchukua kilicho chema. Sijasema tu ukiambiwa kila kitu nafuata tu hivi kama kondoo, hapana. Ila kile ambacho nasema pale ni kwamba unapopewa ushauri usipuuze tu, sikiza, pokea kile ambacho Mungu alikusudia. Mungu hajaruhusu huyo mtu awe hapo bila kusudi. Anaweza kuwa ni baba, ukimwangalia hajasoma vile, anakaa amependa kulewa tu, anakaa kutoa paka ovyo ovyo, lakini licha ya kukaa vile ambavyo anakaa, kuna kitu Mungu ameweka ndani mwake. Ameona miaka nyingi kukuliko wewe. Kwa hivyo usije ukamdharau, usije ukamdharau.
Usije ukapata laana ya bure. Anaweza kuwa anakaa hajui Kiingereza kama wewe, hajui Kiswahili kama wewe, yupo tu labda anajua lugha ya mama tu, lakini usije ukamdharau. Anapokupa ushauri usifuate tu blindly, ila sikiza kwa makini kila ambacho unahisi kukitoa ndani, kitoe na ukifuate, itakuwa vema. Yusufu aliangalia, kwa akili yake alikuwa anaona au baba anakosea, mzee anakosea, lakini katika kufikiria anakosea, mzee akamwambia relax, najua. Lakini akampa tu kidogo tu, akampa tu kahint kidogo, akamwambia huyu mdogo atakuwa mkuu kuliko huyu mwingine. Unajua ni mengine yepi ambayo aliyaona na hakuyasema. Mungu atusaidie, tusiwe na kimbelembele tu, tusijione twajua, tusijione tuko digital mpaka tusahau wale wazee waliotangulia. Ni vema pia tuwasikize. There is something they have that we don't have. Bwana tusaidie na atuwezeshe kwa yote. Kufika mahali kwamba wewe ni baba pia haimaanishi kwamba umdharau babako mzazi na wewe. Hata unasema hata mimi ni baba bwana, hata mimi na kwangu bwana, hata mimi na pesa bwana. Pesa isikupe kiburi. Sikiza mashauri, nitakuwa vema. Waswahili wakasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Usingoje ukavunjika guu ndiposa ukaanza kulia. Ni wakati usikize mashauri, ni wakati wasikize wanapotuelekeza, nitakuwa vema tena zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tuendelee tena hapo kesho tukiingia katika msuro mwingine, nitakuwa vema zaidi. Ni wapo unahitaji kutoa support yako pale, unahitaji kutoa sadaka yako pale, nambari ya kutuma sadaka yako kwa yule ambaye angependa kutoa, maana Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tutoe sadaka zetu ili ibada hii ikapate kuwa complete. Whatever amount ambayo unayo kwa kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana itafaa zaidi. Kwa hivyo toa kile ambacho Mungu amekuwezesha kupitia kwa nambari ya M-Pesa ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Bwana akutende wema unapotoa pale, na zaidi kwa yule ambaye unahitaji la maombi, una swali au maoni ungependa kusemezana nami, nambari ndio hiyo hiyo tu unaweza tumia, ndio nambari ya M-Pesa, ndio nambari ya simu, ndio nambari ya WhatsApp, ndio SMS pia ni hapo hapo. Unatuma tu pale kwa 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale, na Bwana akutende wema. VMM ukipenda Victor Mandala, tuonane hapo kesho tukienenda katika kifungo kingine. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.